Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mwenyekiti wa Asasi ya Siasa, Ulinzi na Usalama ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, anatarajia kusafiri kuelekea Harare, Zimbabwe kwa ziara ya kikazi ya siku moja. Rais Samia anatarajiwa kuondoka nchini leo Januari 31 kwenda kushiriki mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC ulioitishwa kwa lengo la kujadili hali ya ulinzi na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Mkutano huo utaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe ambaye ni mwenyekiti wa SADC Dr. Emmerson Mnangagwa. Mkutano huo unafanyika kufuatia mkutano wa dharura wa utatu wa wakuu wa nchi na serikali wa asasi za siasa, ulinzi na usalama SADC Organ Troika, nchi zinazochangia askari katika misheni ya SADC nchini DRC, yani SAMIDRC, uliofanyika tarehe 28 Januari 2025. Wakati Rais Samia akitarajiwa kwenda Zimbabwe kujadili suala la mtikisiko wa kiusalama nchini DRC, kiongozi wa kundi la M23 Corneille Nangaa amesema kituo kinachofuata baada ya kumkamata mji wa Goma wataandamana hadi mji mkuu wa taifa hilo Kinshasa. Tovuti ya The African Report imeripoti kuwa Nangaa amesema uamuzi wa kuandamana hadi Kinshasa unalenga kulikomboa taifa hilo wakati huu ambao wapiganaji wa kundi hilo wanaendelea kushikilia maeneo ya mashariki mwa taifa hilo lenye utajiri wa madini. Kundi la M23 limekuwa likidaiwa kuwafadhiliwa na serikali ya Rwanda. Hata hivyo, Rais Paul Kagame juzi akizungumza kwenye mkutano wa dharura wa Jumuiya ya Afrika Mashariki alikanusha madai hayo. Rais huyo alisema lengo la vikosi vya Jeshi la Ulinzi la Rwanda RDF ni kuwaondoa wapiganaji waliohusika kwenye mauaji ya kimbari mwaka 1994 wakakimbilia nchini DRC. Nanukuu, "Tutaendelea kusogea na kuyakomboa maeneo mengine zaidi hata tutakapofika Kinshasa," amesema Nangaa ambaye ni kiongozi wa makundi ya waasi ikiwemo M23 alipozungumza na vyombo vya habari mjini Goma juzi Alhamis. Sasa hivi tuko Goma na hatutaondoka hadi pale sababu zilizotufanya tukamate silaha na kuingia mitaani zitakapokuwa zimeshashughulikiwa, amesema Nangaa alipozungumza na waandishi wa habari. Ameenda mbali na kuahidi kuwa kundi hilo litahakikisha huduma za msingi ikiwemo usalama na umeme zinarejeshwa katika mji wa Goma, huku akisema huduma ya misaada ya kibinadamu zitarejeshwa siku za usoni katika mji huo. Kauli ya kiongozi huyo wa waasi imetolewa baada ya Rais wa DRC Felix Tshisekedi kuahidi kuwa vikosi vyake vitaendeleza mapigano. Tshisekedi alitoa kauli hiyo alipohutubia umma juzi Jumatano. Nanukuu, "Tunajipanga na tutapambana na hawa magaidi na wanaowafadhili ipasavyo," alisema Tshisekedi. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, waasi wa M23 baada ya kuiteka Goma wameanza kujitanua kutokea Kivu Kaskazini kwenda jimbo la Kivu Kusini. Mapigano ya kundi la M23 dhidi ya jeshi la DRC na la FARDC eneo la Goma yamesababisha vifo vya watu takriban 100 huku zaidi ya 1,000 wakijeruhiwa na makumi kwa maelfu wakiyakimbia makazi yao kutafuta hifadhi eneo lenye amani. Tayari waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Noel Barrot amewasili jana Alhamisi Januari 30, 2025 nchini DRC kwa lengo la kukutana na Rais Tshisekedi wa DRC. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.